KIMC hapa jijini Nairobi iliandaa makumbusho ya mmoja wao aliyeuawa baada ya mzozo na mpenziwe. Jamaa na marafiki walifika na kumiminia sifa kede kede kama mwanafunzi aliyekuwa mwenye talanta na kuifajiri familia yake. Tupate taarifa hiyo.
Simanzi lilitanda katika chuo cha uanahabari na mawasiliano KIMC wakati jamaa na marafiki wa mmoja wao Purity Wangechi walifika kumwomboleza. Mwenda zake yadaiwa aliuawa na mpenzi wake John Wanyoike almaarufu VDJ Flex baada ya mzozo kati yao kuzuka. John sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi wa kina wa kifo hicho ukiendelea.
Alikuwa ni msichana mcheshi sana darasani, angetutumbuiza kwa vitu mbalimbali. Vile vile alikuwa na nidhamu sana, maanake aliweza kukamilisha kazi za walimu mbalimbali na pia aliweza kutii maagizo ambayo yangetolewa.
Ibada ya wafu ya marehemu ilianza kwa maombi na nyimbo za sifa, kisha wakurugenzi wa shule hiyo, familia na marafiki wakatoa risala zao za rambirambi.
She had gone to pick up her items. And before you closed school, her mother did call me. I understand, I don't know whether it's the position that whenever you close school, you move it with your belongings. I was meant to come and pick her items and I go with them to my place. That did not happen because the mom later called me and she told me that Purity got someone to keep her items safe.